Fidia ya wavuvi zaidi ya 4,000 walioathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu imesimamishwa kwa sasa, mtazamaji.
Na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imesitisha malipo hayo kutokana na kile kinachosemekana ni kupatikana kwa majina ya watu ambao sio wakazi wa eneo hilo na wala si wavuvi.
Kevin Mutai ana maelezo zaidi kuhusu sakata hii inayonuka wala sikunukia.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya jopo kazi lililobuniwa kutathmini orodha ya majina ya wavuvi pamoja na wakazi wanaotarajiwa kulipwa fidia baada ya kuathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu. Jopo kazi hilo liliidhinisha majina 3500 ya watu watakaopokea kitita hicho cha shilingi bilioni 1 na milioni 700, lakini sasa malipo yamesitishwa. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imeandikia barua mamlaka ya bandari ikitaka kuwasilisha stakabadhi zote za watu ambao wako kwenye mpango mzima wa kupokea fedha hizo. EACC inasema uchunguzi umeanzishwa kutokana na malalamishi ya udanganyifu, ikidaiwa kuna baadhi ya watu ambao sio wavuvi wala wakazi ambao wanamezea mate pesa hizo.
Imetoa hadi nini ile
Tume hiyo imeagiza orodha nzima ya majina, nambari za simu, eneo ya makazi, vitambulisho vya kitaifa, miongoni mwa stakabadhi zingine zilizotumika kuwachagua waliolengwa kupokea pesa hizo. Nikinukuu, EACC inasema, ni kweli uchunguzi umeanza kufuatia madai ya udanganyifu uliotumika, kwani kuna baadhi ya watu hewa kwa minajili ya kulinda haki za wakazi halisi wanaopaswa kupokea fidia hiyo. Inasemekana pia KPA imesitisha malipo hayo hadi uchunguzi ukamilike, licha ya shughuli ya kudadisi watu wengine zaidi ya 1000 ambao pia walikuwa kwenye orodha ya malipo ikiendelea. Yote 9, 10 ni kwamba mahakama ilikuwa imetoa amri watu hao walipwe, ila sasa dosari imepatikana na kusambaratisha shughuli nzima. Kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya wavuvi na serikali tangu mwaka 2016 ambao walilalamika maeneo yao ya kuvua samaki yaliathirika kutokana na ujenzi wa bandari uliosababisha samaki kuhama. Uvuvi ni kitega uchumi kwa wengi eneo hilo, lakini inadaiwa kuna baadhi ya wanasiasa ambao wameingilia kati na kuwaleta wafuasi wao kupokea fedha hizo na hawafai. Uchunguzi huo unatarajiwa kuchukua muda wa mwezi mmoja na utaongozwa na maafisa wa EACC tawi la Pwani. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.